Jina Kibor linapotajwa wengi humkumbuka kama mzee mcheshi na mwenye sarakasi kila wakati. Kibor ni mzee mwenye miaka 85, mkulima hodari na pia mwanasiasa.
Amu machutu amatikochi kibandeng'ung konyo kosome loan amun kikile.
Siku za hivi punde Kibor amejipata kwenye vichwa vya habari kutokana na mzozo wa kimapenzi na hatua ya kuwatalaki waliokuwa awali barafu za moyo wake kwa madai kuwa wamemtenga na hata kuharibu mali yake. Lakini mbona awatalaki wake zake uzeeni?
Na unajua Biblia anasema kama maji anasumbua wewe, toa. Mkono akisumbua wewe, kata, ndio uweze kwenda mbinguni. Bure uweze kwenda kwa sababu matata bado iko. Kwa hivyo ile kitu nasumbua mimi naondoa.
Na sasa maisha yake yamekuwa vipi kati yake na mke aliyemuoa juzi?
Sasa nang'ara sasa. Mtu yoyote akiangalia uso yangu, nafikiri kila mtu naona kama nang'ara. Si kama juzi ilikuwa kusakaa namna hii. Hata naonekana mimi ni karibu na kuwa mtu. Sababu hiyo ni kiboko ilipiga mimi mpaka nachuna mimi. Hiyo ndio shida. Lakini kwa sasa nasikia raha. Nasikia ni mzuri sana. Hata kulala nalala. Hakuna shida.
Umenona.
Na naona tena natembea napeleka mtu kaa vile kwa mkono moja vile mimi nataka. Lakini mimi nafikiri huyo anaweza kuchunga mimi. Kwa sababu yeye ni mtoto ya sasa iko na akili. Anajua kama bana chunga hii mzee tafuata mwenendo ya wale wengine.
Nilimuuliza Kibor iwapo ataoa tena na kama ni kweli amempokonya kijana mmoja barobaro mkewe hapa Eldoret.
Mimi siwezi kusema naoa sababu umri yangu hatakikani kuoa. Lakini mimi siwezi kunyang'anya kijana mwanamke, inanyang'anya mimi na si kwa yangu. Inanyang'anya sababu yangu ni mtoto. Bado ni rika yake. Na ile yake ni rika yangu kweli. Mpaka mimi naweza kunyang'anya, sio ni urongo mtupu. Hakuna kitu kama tena. Mimi kuna watoto mingi, watoto wa bibi nne. Naweza nyang'anya mtu na watoto mbili. Watoto wa mtu mbili napeleka wapi? Na mimi kuna yangu. Mimi kuna watoto 20 na kitu, karibu 30.
Na je, atawagawanyia wake zake mali aliyonayo au la?
Mimi naenda sasa, kuanzia sasa Januari nitapanga listi kwa kila mama. Ile vitu ameshachukua nitaweka yote kwa listi. Kama alichukua trekta naandika mpaka naandika namba yake. Ng'ombe ilichukua tutafanya taandika kila kitu. Na hakuna mwanamke ilikuja na kitu. Wao walikuja bure. Walikuja kama mimi kuchanua shamba. Kwa hivyo kama kotini nasema katia kidogo, hiyo mambo ya kotini watasema.
Siku moja tu baada ya kutalakiana na mkewe wa pili kwenye mahakama mjini Eldoret, mali yenye thamani ya takriban shilingi milioni 1.5 ilichomwa hapa, na Kibor amekanusha kuhusika na uharibifu huo, huku mkewe akisema maisha yake yamo hatarini.
Yes, mimi sitembei usiku. Hiyo nasikia jana sito yake iliungua, pengine mtu yake akazi ilichoma, pengine watu ya sigara navuta sigara na anachoma, sababu hiyo sito hakuna mahindi. Si ilikuwa nafikiri ilikuwa nini? Silage au nini ilikuwa nafunga. Mimi sijui hata hiyo store mimi sijaona. Mimi bado kuona kama alijenga store kwa shamba yangu, sababu yeye hana shamba. Kama alijenga kwa shamba yangu, mimi sijui, sijaona. Sababu sijaenda kwa hiyo shamba. Hao wamefunga mlango, hakuna pahali mimi napitia kwenda kwa hiyo shamba.
You said in court is totally a lie. And you cannot say in front of me because you know you are lying. So I'm praying to him, to God, that he may reconcile with his children, because those children are also who will take his legacy.
John Wanyama nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.